Kwa majina yangu naitwa Edward Naigisa Laizer, ni mgombea wa udiwani kwa tiketi ya CCM kwenye kata yetu ya Saranga hapa jijini Dar es Salaam, wilaya yetu ya Ubungo. Leo tumezindua awamu nyingine ya pili ya kampeni zetu za CCM katika wilaya yetu ya Ubungo ambayo ina tarafa mbili, tarafa ya Magomeni na tarafa ya Kibamba. Juzi tumezindua Ubungo ambao ni kwa Profesa Kitila Mkumbo, ambao ni tarafa ya Magomeni, na leo tumezindua katika jimbo letu sasa la Kibamba ambapo tuna mbunge wetu ambaye tutafanya naye kazi ambaye ni Issa Jumanne Mtemvu. Sisi kama madiwani wa jimbo la Kibamba tuko sita ambao ndio tutajumuika baadaye na madiwani nane wa kule Ubungo ambao sasa tutaungana kuunda halmashauri. Tumeanza kampeni hizi sasa ni mwendelezo. Mheshimiwa mbunge amezindua yeye hapa leo na tumesalimia tu, lakini sasa kwa kata zetu sita tunaamua sasa kwenda kwa kila kata tukizindua, kwenda mtaa kwa mtaa. Kwa mfano mimi katika kata yangu ya Saranga hapa Dar es Salaam nimetayarisha nitakuwa na mikutano ya nje sita, ambayo sasa katika mikutano ile sita, katika mitaa tisa nitajaribu kufanya mikutano ya nje, lakini nitajaribu sana kukaa chini na wananchi wangu na kufanya vikao vya ndani zaidi ili nipate muda mzuri wa kukaa na wananchi wangu kwa ukaribu, niwaeleze sera zangu, lakini pia niweze kuwaeleza ambacho nimeelekezwa na ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi kuyatekeleza kama mjumbe wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo nitakapokuwa nimepewa ridhaa. Ambapo sasa baada ya hapa kukabidhiwa ilani hii, sisi madiwani ndio tutakujumuika na kuunda halmashauri ambayo itasimamia ipasavyo shughuli za maendeleo katika wilaya ya Ubungo. Shughuli za maendeleo katika wilaya ya Ubungo. Wilaya ya Ubungo ndio Dar es Salaam. Tunarudia tena. Zamani walikuwa wakisema Kinondoni ndio Dar es Salaam, lakini sasa hivi tunasema Ubungo ndio Dar es Salaam. Ubungo ndio uso wa Dar es Salaam. Jimbo letu la Kibamba ndio uso wa Dar es Salaam. Kibamba kuna Muhimbili, Mloganzila Muhimbili. Kibamba kuna njia nane, lakini Kibamba pia ndiyo iliyoko makao makuu ya mji ya Master Plan, Kibamba Master Plan. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani pia jinsi ambavyo Kibamba imebarikiwa kuwa na stendi kubwa ya mkoa sasa. Stendi kubwa ya mkoa, lile duda aliloshusha Mheshimiwa Magufuli pale linatosha kuifanya Ubungo, wilaya ya Ubungo iwe ndio Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawaambia kabisa karibuni Ubungo, karibuni Dar es Salaam. Kwa hiyo tutafanya kazi nzuri ya kuunda halmashauri ambayo sasa tutasimamia yale ambayo tumeelekezwa na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tutawaelezea wananchi kwa sababu tutakuwa nao karibu katika mitaa yao na katika majumba ya mashina. Tutawaelezea kwa ukaribu chama chetu cha Mapinduzi kimetekeleza nini katika miaka mitano chini ya uongozi wa jemedari wetu John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia sisi madiwani na wabunge tunaoenda kuingia, watakapotupa ridhaa na kutuchagua tarehe 28, tutawaonyesha kwa kinagaubaga ni kwa namna gani tunaenda kuleta maendeleo ya kasi, kwani tumechujwa tukaonekana ni watu ambao tuna uwezo wa kuenenda na kasi ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Tuna mambo mengi ya kuwafanyia wananchi wa Ubungo, wananchi wa Ubungo, wananchi wangu wa Saranga. Hapa Stopover hakuna soko, hapo Suka hakuna soko, lakini pia hapa Kimara Mwisho hakuna soko. Hawa watu ni ukifanya soko utakuwa umegusa ajira kwa vijana, umegusa ajira kwa kina mama, lakini pia umetoa fursa za uchumi kwa wananchi wako. Lakini pia tunafahamu kata yangu ya Saranga. Kata yangu ya Saranga na changamoto ya daraja kubwa lililoko pale kuvukia kwa Abasi katika karibia na shule ya Maza Emily pale Kimara B, wanaita bonde la kwa Rama. Ile daraja limetesa watu kwa muda mrefu. Lakini kuna barabara yetu ya Kibanda Mkaa kwa Abasi ambayo pia iko katika mkakati ambayo itapigwa lami kutoka Morogoro Road kwenda mpaka kwa Abasi. Lakini pia tuna barabara yetu ya kituo cha polisi kupitia Anazaki. Tutatandika lami moja kwa moja mpaka kule juu kupitia Immaculate, tunatandika lami. Lakini tuna barabara yenye changamoto kubwa, barabara ya Kimara King'ong'o. Barabara ya Kimara King'ong'o ambayo sasa inaenda kupokezana na barabara ya Goba ya njia 8, ya njia 4 ile pale, njia panda ya kwenda Madale au Tegeta A. Hii barabara hii ni barabara ya kimkakati ambayo nahitajika kama diwani wa kata ya Saranga kuangalia kwa jicho la tofauti kwa namna ya pekee. Lakini tuna shule zetu mbili kongwe, shule ya msingi Kimara B. Shule ya msingi Kimara B inahitajika kuongeza madawati pale, nimeshafanya research, ni tatizo. Madawati ni tatizo. Lakini shule ya msingi Kimara B ina zaidi ya watoto 4700. Matundu mawili ya choo. Wale wenzetu ambao walichukua halmashauri sijajua walikuwa wanafanya nini. Kama diwani umekaa wa upinzani umekaa katika kata, alafu shule yenye watoto 4700 una matundu mawili ya choo. Ninasema mimi Edward Naigisa Laizer wa Chama cha Mapinduzi, Nitakapoingia nitahakikisha kwamba ile shule inapata matundu ya choo ya kutosha kwa watoto. Lakini tuna shule yetu iliyozuliwa mabati, shule ya msingi Saranga. Ile shule ina madarasa matano mabovu ambayo pia kama diwani mtarajiwa anahitajika kuyajenga yale madarasa na kuyakamilisha. Lakini pia tuna shule ya msingi ambayo tumeujenga katika eka 6 zilizoko mtaa wangu wa Ukombozi. Ule mtaa wa Ukombozi unahitajika kujengwa shule ya sekondari. Wale watoto wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 3 kutafuta shule ya sekondari. Labda waje King'ong'o au waje waende Mavurunza. Ni umbali mrefu sana. Nasema kama diwani ambaye mtarajiwa wa Chama cha Mapinduzi ambaye nitaenda kuunza halmashauri. Nitakaa vizuri na halmashauri yangu na wilaya yangu ya Ubungo, tutahakikisha ile shule ambayo wakina mama walibeba matofali wakachimba msingi, ile shule ya Ukombozi inajengwa mara moja. Lakini pia nina changamoto kubwa inayokabili watu wa mtaa wa Upendo. Mtaa wa Upendo wanahitaji shule ya msingi. Mtaa wa Upendo shule iliyopo wanategemea shule iliyoko Saranga ambayo ni mpakani na Ilala. Ni kilomita nyingi sana watoto wanatembea mpaka asubuhi mtoto afike kule amechoka sana. Lakini pia asipotoka akaenda kule Saranga itabidi aende shule ya msingi Kimara B. Ni karibia kilomita 2 mtoto anatembea. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe shule tawi la Upendo linapata shule ya msingi haraka iwezekanavyo. Lakini pia kuna kituo cha polisi ambacho walishakianza pale Upendo, walikuwa na mkakati wa kujenga kituo kikubwa cha polisi. Nitakisimamia ile kituo cha polisi kiweze kujengwa haraka. Lakini pia Kimara B kuna mkakati ambao halmashauri ilishaelekeza juu ya kujenga zahanati ya Kimara B kwa ajili ya kuangalia namna gani watu watapata huduma za afya katika ule mkakati wa kwamba kutakuwa na kituo cha afya katika kila mtaa na zahanati katika kila kata. Nitahakikisha kwamba ile zahanati ya Kimara B inajengwa haraka iwezekanavyo. Niwaambie wanasaranga wenzangu, wana CCM wenzangu, wana Ubungo, huu ni wakati wa kuunda halmashauri ambayo ni thabiti, halmashauri ambayo inatokana na CCM. Kwa mafiga yetu matatu tuhakikishe kwamba tunachagua wagombea ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu rais wetu ameshaonyesha mfano. Tuna imani kabisa tutapoingia katika mafiga matatu tukiungana na Mheshimiwa Rais, ile kasi ya maendeleo ya Mheshimiwa Rais anayofanya ngazi ya taifa, sisi kama local government na sisi tutapokea nguvu ile ile ya serikali kuu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, tutashusha huku chini. Tunaomba watu waamini, tunamuomba aliye Chadema atupe kura, tunamuomba aliye CUF atupe kura, lakini pia tunawaomba walio ACT watupe kura, watu waamini. Tumeona jinsi gani ambavyo waliamini wapinzani, lakini hatujaona utendaji uliofanyika ulioweza kukizi kiu ya Wanasaranga. Wanasaranga tunaamini kabisa wanajielewa, wameona, kwa sababu hata kama hawajui kusoma lakini picha wanajua kuitazama. Basi waangalie picha ambayo inaingia saa hizi na waiamini kwamba wamepata tingatinga la kulitumia kuwaletea maendeleo, na si mwingine ni mimi Edward Nagisa Laizer, tingatinga lao, wanitume nikawatumikie, niibadilishe Saranga, nijenge Saranga mpya chini ya wilaya mpya ya Ubungo, wilaya ya kimkakati ambayo Ubungo ndio Dar es Salaam. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Okay, majina yangu naitwa Angel Paul Yoko. Kwa kweli uzinduzi wa leo wa wabunge na madiwani umetisha. Uwanja umejaa na hata madiwani wetu wamejieleza kwa ufasaha, wameeleweka, wanachama wameelewa. Mheshimiwa mbunge amesimama ameongea, Issa Mtemvu, CCM itashika dola. CCM oye!
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.